This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ni nini hasa kilikuwa kinakuvutia unapotazama mziki yetu ambayo inafanyika kutoka kwa wasanii wetu?
Nadhani ni jinsi mziki wetu unavyosonga mbele, kwa sababu mimi kabla sijaondoka Tanzania, miongoni mwa watangazaji wa mwanzo kabisa wakicheza muziki wa Bongo Flava. Nakumbuka hata niligombana na bosi wangu wakati nafanya kazi Radio Tanzania. Nilikuwa na kipindi nikataka nikiite Bongo Flava, bosi wangu akaniambia hapana, kina sound kihuni sana, tukakiita Bongo Beats. Kwa hiyo ni muziki ambao nimekuwa nikiusupport tangu sijaondoka Tanzania, na nimekuwa nikiufuatilia jinsi unavyo transform, jinsi unavyokwenda kwa karibu kabisa, na nadhani tunapiga hatua nzuri ukisikiliza, lakini wataalamu wengine wanasema kuna njia ambazo pengine tunapita ambazo hazina afya sana katika muziki wetu, lakini muziki lazima upite kwenye panda shuka ili tuweze kufika pale tunapotaka kwenda. Ukitizama Afrobeat Afrika Magharibi imepita vikwazo vingi sana kufika hapo ilipofika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hivi vitu ambavyo tunavipitia sasa hivi vitatujenga ili tuweze kufika kimataifa, na kazi ambazo wanafanya kama Marioo anachokifanya sasa hivi ni daraja kubwa sana, ni ngazi kubwa sana ya kutupeleka mbele, tufike pale ambapo tunataka kufika.
Sawa.
Okay.
Marioo amekuja katika generation ambayo muziki ulikuwa kibifu sana na team nyingi. By the way, amefanikiwa kwenye hilo, tunamuona yupo karibu na Alikiba, amefanya kazi naye pia hivyo hivyo kwa Harmonize amefanya naye kazi pia hivyo hivyo kwa Platnumz inasemekana ni kazi. Leo pia amewaalika wote hawa. Unatamani kuona kuwa ni miongoni mwa wasanii wenye bahati hiyo kuwakutanisha hawa wote, tunaita wanini katika sisi moja.
Nafikiri sio bahati, nafikiri ni kipaji ambacho anacho Marioo na inaitwa charisma ya kuweza kufanya kazi na kila mtu. Unaona, sio kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanya kitu hicho. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba Marioo ni mtu ambaye ni special sana. Mimi hata nimetokea kwenye moja ya video zake na AY. Inaonyesha ni mtu wa aina gani, anajaribu kuwa inclusive, kuunganisha kila mtu, na hilo ni jambo zuri sana, pamoja na kuwa wakati mwingine beef za kutengeneza zinaweza zikawa zinajaribu kuleta competition, lakini zile beef ambazo zinavuka mipaka zinaharibu.
Yes.
Kwa hiyo kwa kitu anachokifanya Marioo kusema kweli ni outstanding, yeye mwenyewe nje ya mwanamuziki as a person, anafanya kitu kikubwa sana kuunganisha wanamuziki, na hilo ni jambo tunalolifurahia sisi kama Watanzania, kama wapenda muziki, kama waandishi wa habari honestly, yeah.
Sasa ukiwa pia kama mdau na support mkubwa sana wa muziki Tanzania hapa, we all know katika masuala ya tuzo, magrammy na nini, na hivi juzi tu hapa Harmonize atoka kufanya interview na wanahabari, tukamuuliza kuhusiana na Grammy, akasema atachukua 2025 2026. Kuishia hapo pia akasema kwamba huwezi pia kuchukua tuzo za Grammy kwa wimbo wa kusalimiana, na tukitafsiri hilo maana yake Komasava ni wimbo wa kusalimiana. Tufanye ni mashindano ya kibiashara, ila ni sahihi kwa jengo hiyo kusapotiana tuzo za kibefele huko?
Hapana, kwanza confidence ya Tembo ya kusema anachukua Grammy, that's good. Lazima uwe na confidence katika kazi kama hii, na kama nilivyosema hapo awali, kuna beef ambazo zinajenga na beef ambazo zinabomoa. Na kitu kama hicho ambacho amekisema Harmonize, siwezi kuita kama ni beef au ni diss, ile inaitwa banter.
Okay.
Unaelewa? Ni banter katika kazi zetu hizi. Ni kama vile shabiki wa Yanga anavyobanta na shabiki wa Simba. Lakini nadhani kwa confidence ambayo ameonyesha, bila shaka ata inspire watu wengine, na hii kitu gani ambacho inaweza kufanya statement kama hizo, maana yake watu sasa hivi wanaingia na kuanza kujipanga na kuandika nyimbo ambazo zinaenda kuwa international hits, na hicho ndio tunachokitaka kwa sababu ni healthy katika muziki wetu.
Sahihi kabisa. Okay.
Kuna baadhi ya watu wamezungumzia pia hilo hilo kwa nini uendelee kudisi ama kuendelea kumsema mtu ambaye amewahi kukushika mkono kwa namna moja au nyingine kukufikisha sehemu fulani. Wengi wamehisi kama ni disrespect kwa bro.
Mimi ninachosema ni kwamba inabidi utofautishe kati ya diss na banter. You have to be very careful na katika hilo. Diss ni ile kitu kinasemwa na hasira na nini na nini na nini. Kama utakumbuka Kuna diss songs za Kimarekani ambazo tumeziona, moja ambayo inaweza kunijia sasa hivi, sijui kama mnaikumbuka, Hit 'Em Up ya Tupac, ile ilikuwa ni ile, unaona kabisa unasikia anga ndani ya mwanamuziki, unasikia ile ndio diss. Lakini hivyo vitu vingine ni banta, na banta uzuri wake ni kwamba ni kama challenge. Ni kama mtu anakwambia bana, kitu hichi huwezi, mimi naweza, na wakati unajua kabisa ukimwambia hivyo yule mtu anayeambiwa kile kitu ataingia kwenda kufanya homework yake ili aje kukuprove kwamba ana uwezo wa kufanya kitu hicho. Na kama kweli tunafanya banta kwa ajili ya Grammy, kwangu mimi that is very healthy.
Pengine kwenye mtazamo wako unahisi ni kweli anaweza akabeba Grammy?
Why not? Why not?
Wengi wanahisi hajavuka level za Kimarekani.
Hapana, tunajua siasa za muziki kimataifa zilivyo, lakini ninachosema ni kwamba muziki bana hauna lugha, muziki hauna mipaka.
Oh, yeah.
Ukiandika muziki mzuri utachukua Grammy tu. It doesn't matter umeimba Kiswahili, umeimba Kihehe, Kingoni, it doesn't matter. It doesn't matter as long as ni muziki mzuri, muziki ambao unakubalika, muziki ambao unavuka mipaka na kama nilivyosema, music has no borders.
Pengine ni kuongezea kitu hapa kwa kukataliwa kwa ngoma za Diamond, unahisi labda nini anatakiwa aongeze kwenye Grammy?
Nani amezikataa? I don't think kama zimekataliwa, hazijapita, unaweza kusema, unajua
Okay. Yeah. Kwenye lugha nzuri.
zinakuwa submitted, watu wanaangalia, wanaona kwamba pengine
Hazina vigezo.
hazijafika pale yet.
Okay.
Unajua lazima uinsist na hiyo kusema yet. Kwa sababu tunajaribu, unajua miaka kadhaa, miaka 10 iliyopita hakuna mtu alikuwa anaweza kusubmit wimbo mahali popote.
Yeah, ni kweli.
You know what I mean?
Kweli.
Leo kama una uwezo kusubmit ngoma kimataifa, maana yake kuna progress. You know? Kuna siku hivi vitu vitapita tu, hivi vitu vitafika.
Okay.
We're heading towards the right direction, na mimi na imani sana na wasanii wetu honestly, na mazingira yaliyopo sasa hivi na technology ambayo ipo, I think we're gonna make it. Yeah.
Yeah, sawa sawa.
Sawa. Kwa sababu pia naomba kwa sababu tushazungumza mengi ya mambo ya entertainment na nini, Salim Kikeke itakuwa linakuhusu wewe kwa sababu na urafiki na Mwana FA pia, tukuulize swali kutoka kwenye wimbo wake ule Mwana FA unaoa lini? Walipo kwanza tuje kwa brother Salim Kikeke kwenye hilo swala. Unaoa lini Salim Kikeke?
Tumeona lakini amevalisha pete kama sikosei.
Tumekuja huko sasa eh.
Sasa swali ni lipi?
Tumeona amevalisha pete Misi Halima
Swali ni nini?
Unaoa lini hapo?
Kopo.
Pete tayari.
Ndoa lini? Sisi kama ndugu zako tuko tayari kukusapoti, ndoa lini?
Swali ni nini? Hamna.
Au
Hamna, no. Just to set the record straight. Mimi na Halima Kopo we just friends, na kitu ambacho kilifanyika, tulikuwa backstage ya usiku wa madini, tulikuwa tunaenda kuonyesha madini ya Tanzania kwa dunia.
Okay.
Kulikuwa na mkutano wa siku 3 wa kimataifa wa madini, na kulikuwa na usiku mmoja wa madini, na tukawa tunaenda ku showcase madini yetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo moja ya madini ambayo yalikuwepo pale ilikuwa ni ile pete ambayo nadhani ni kama dola 25,000 hivi if I'm not mistaken.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna joke around kule backstage na ndo nikamvisha Halima. So it's nothing serious honestly.
Okay.
Mi maisha yangu ni private, na kama ningekuwa namvisha mtu pete msingeona.
Okay. Okay. Kwenye hilo nahisi naweza nikaweka 100% kwa sababu tangu utoke Marekani, utoke Uingereza urudi hapa hatujaona hizi.
No. Ile ni banta na nachosema ni kwamba nashukuru kwamba imeendaenda kidogo.
Okay.
Lakini point tunataka kufanya ni kwamba kama wewe una mpenzi wako unaweza ukapropose kwa kutumia madini yetu, madini ambayo yanatengenezwa Tanzania, yanapatikana Tanzania, yanatengenezwa na Tanzania, na unaweza kumzawadia mtu unayempenda madini kutoka Tanzania.
Okay. Alizungumzia ile na nahisi kama ulipata nafasi kidogo ya kutazama tazama comment za watu.
Nilitazama comments nyingi sana.
Zile comment ulizipokeaje kwako?
No, nafikiri kama ni campaign imefanikiwa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndo.
Ila watu walitamani kuona hiyo ikiwa couple ya kweli.
au by the way watu wengi wamepitisha sana.
Ndio maana nikasema wengi wametamani
No, huwezi kuingia kwenye relationship kwa kupitishwa na watu. Relationship inapitishwa kati yako wewe na mtu ambaye uko naye.
Basi sawa, Salim Kikeke, tukasikilize hapa.
Bana, enjoy hii.
Yeah.
Au sio?
Asante sana kaka.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.